Sasa hivi tumeona kuna harakati nyingi sana zinafanyika kwa timu zetu hizi mbili hizi. Singida Big Stars wao wako kimya sana, lakini hizi timu mbili za Kariakoo zinakuwa hai sana, yani zinakuwa busy sana mitandaoni, kumechafuka, mara Yanga kaitisha gari hizi, mara Simba sijui kufanya hivi. Mashabiki wa klabu ya Yanga wametengenezewa utaratibu wa kusafiri na basi na mabasi yao. Mpaka sasa hivi hali inaonekana mitandaoni sio chini ya basi zaidi ya 20. Ni ukaribu wa eneo, motivation ya wa viongozi kwenda kwa mashabiki, ama ni kitu gani ambacho kinapelekea huu msukumo wote huu mpaka mwamko umekuwa ni mkubwa sana?
Yote yanaweza kuwa ni majibu kwa namna ambavyo umeniuliza wewe, na kiuhalisia Tanzania mashabiki wanapenda sana mpira wa miguu. Imekuwa ni ushuhuda wa wachezaji wengi ambao wanakuja hapa nchini Tanzania, wanakiri kwamba mashabiki wana hamasa kubwa sana na mchezo wa mpira wa miguu, na ndio maana ukizungumzia kitu ambacho kinapendwa zaidi kwa sasa hivi hapa nchini, kitu ambacho kinawafanya watu wawe comfortable kukijadili, wapo huru, ni mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo timu za Simba na Yanga zina ushawishi, zina mashabiki wao ambao ni wako royo sana, wanapenda club zao. Kwa hiyo pale ambapo timu zinafanya vizuri wanakuwa wanazipa support kubwa sana, na ndio maana ushangai kuona sasa hivi watu wapo tayari kutoa 150,000 ama 200,000 kuzifuata club zao zinakoelekea. Lengo ni moja tu, kuziunga mkono na hatimaye zifanye nini? Zifanye vizuri. Kwa hiyo sishangazwe na hichi ambacho kinaendelea hivi sasa, na inachagizwa kwa sasa hivi kwamba hizi teams tayari zimesha set standard nzuri sana kwenye michuano hii. Kwa hiyo tazama kwa upande wa Young Africans ambao wana kiu ya miaka takriban 20 kutokuqualify kwenye hatua ya makundi klabu bingwa. Na namna ambavyo hata viongozi wana hype hii mechi, wanawahitaji zaidi mashabiki kwenda kusupport hii movement yao ambayo wameisubiri kwa muda mrefu. Unaona wanatamani kuwa sehemu ya hii safari ya mafanikio ambayo wameisubiri kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo unaona inachagiza, lakini pia si kwamba wanachochewa na kuitwa na viongozi wao tu, bali wanashawishiwa na performance ya timu yao inawashawishi kwamba wanaweza kupata chochote kitu kwenye ardhi ya Rwanda. Si umeelewa vizuri? Hilo ni kwa upande wa Young Africans. Kwa Simba Sports Club hawa ni watani wa jadi. Mmoja akiwa anafanikisha kwa namna moja ama nyingine, mwingine pia anahitaji afanye jambo fulani. Simba na wenyewe unaona mabasi kadi unavyosikia mabasi ya upande wa Young Africans yanazidi kujaa, huku na wenyewe wanahamasishana, jamani, inawezekana vipi sisi ndo tumeingia robo finali mara 4, sisi makundi imekuwa ni kawaida, tunacheza African Football League, yani hamasa yetu ionekane ni ndogo kuliko ya Young Africans. Ndio utamu sasa wa watani wa jadi. Watani wa jadi sasa hivi utani wao ule unaongeza chachu ya ushindani, lakini pia ushindani ukiongezeka maana yake mafanikio yanakuja. Ni ushindani mzuri sana. Kwa hiyo Simba wameseti standard yao, wana ushawishi mkubwa ndani ya uwanja na nje ya uwanja. So far so good, naamini mashabiki watatamani kusafiri na timu. Sawa, kijiografia Zambia ni mbali kidogo, lakini utaona watu wanakwenda. Rwanda yes, sio mbali sana, lakini bado unaona platform ambayo wapo kubwa barani Afrika inashawishi matayarisho yao kuanzia ndani na nje ya uwanja kwa makubwa kiasi hicho. Lakini kikubwa hata viongozi, hata clubs zenyewe, lakini pia tusifie hata hizi platform ambazo zinatangaza zaidi hizi club. Nazungumzia Priska Kishamba ambayo tunaamini ina watu wengi, followers wengi. Hii ni platform ambayo hizi club indirect ama direct tunaweza kusema zinanufaika na wanahabari ambao kiukweli tumekuwa tukiuzungumza huu mchezo wa mpira wa miguu hususan club za Simba na Yanga. Kadri ambavyo unatuma informations kuhusiana na mchezo wenyewe ndivyo ambavyo unafikisha message kwa shabiki na kumshawishi kile ambacho tunakizungumza. Kwa hiyo ifike hatua kwamba hata hizi clubs zi recognize hizi platform, YouTube channels, hizi mainstream media zinafanya kazi kubwa sana, japokuwa kuna nyakati kwenye kukosoana vitu kama hivyo watu wanapishana, lakini kiuhalisia ni kwamba hizi streams, hizi media zinafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba zinahamasisha na kufikisha ujumbe. Ule ujumbe ukifika, basi watu wanapata reaction nzuri na kwenda kusupport hizi club.
Wakati ratiba imetoka sasa ile rasmi ya Simba kwamba sasa hivi ataenda Zambia, hype ilikuwa ni kubwa sana.
Lakini mara baada ya Young Africans kuthibitishiwa na wenyeji wao kwamba mchezo wao utapigwa Rwanda, hype ya Simba inaonekana kama imedrop hivi. Ni kitu gani hapa ambacho kimepita? Ni upepo gani hapa ambao umepita mpaka Simba waonekana kama wamedelay hivi, wanakuja na ma project mengine mengine kama back to school, si mambo mengine kama hivyo, mpaka hii project sasa ya kwenda kule mbali inakuwa kama ina delay?
Mimi naamini kila upande una vipaumbele vyake, na mara nyingi ni timing tu ya haya mambo. Yaani kama tulivyozungumza kwa upande wa Young Africans wanapata urahisi kijiografia. Kwa upande wa jiografia Rwanda ina support, ni jirani zaidi kuliko Zambia. Automatically unaona Yanga anakuwa na ahueni ya kuwapata mashabiki wengi zaidi kuliko Simba ambao safari yao kidogo ni ndefu. Zambia yes, sio mbali sana, lakini ukiangalia kwa Rwanda ni nafuu zaidi. Kwa hiyo hiyo distance pia inaweza ikawa ni sehemu ya athari kwa safari ya hizi timu mbili kwa mashabiki. Lakini kingine ambacho naweza kusema kwa Young Africans wana kiu zaidi kuliko mimi naweza kusema kuliko Simba.
Kwa hiyo kinachowashawishi ni ile kiu.
Yeah, yani si unajua yani kipya kinyemi, yani kwa Young Africans hatua ya robo ya makundi kwao ni kitu kigeni baada ya muda mrefu kwenye klabu bingwa. So kiu ya kwenda kushuhudia na namna ambavyo inazungumziwa hii mechi ya El Merreikh, lakini pia hii ni mechi kubwa zaidi. El Merreikh sio sawa na Power Dynamos, naweza kusema hivyo kwenye ushiriki wa michuano hii. Kwa hiyo ukiangalia mpinzani wa Young Africans ni ana uzani mzito zaidi kuliko mpinzani wa Simba kwenye hatua hii. Merreikh ni better than Power Dynamos kwa historia, japo current form huwezi kuzungumza zaidi kwa sababu Merreikh kwa sasa hivi ligi yao tunafahamu kinachoendelea. Sudan kuna changamoto, masuala ya kiusalama, kwa hiyo ligi bado. Current form huwezi kupima kwa sasa hivi. Power Dynamos tuliwaona walipokuja kucheza kwenye tamasha la Simba, au sio? Tuliwaona, ingawa naamini walificha silaha zao kwa sababu walikuwa wanajua tayari opponent wao kwenye hatua hii ya klabu bingwa ambaye ni Simba. Kwa hiyo naweza kusema kwamba madaraja ya hizi timu pia inashawishi. Unajua ukubwa wa mechi pia unashawishi hamasa kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Mechi dhidi ya Al Ahly naamini itakuwa ni tofauti zaidi. Yaani ingekuwa ni mechi Simba anaenda kucheza na Ahly afu inacheza Zambia, automatically ungeona hamasa ya wana Simba kuelekea Zambia alafu ndo wanacheza na Al Ahly, ingekuwa ni tofauti na maybe mechi ya Yanga na Al Merreikh. Kwa hiyo aina ya mechi pia inashawishi, jiografia inachagiza hapo, lakini pia performance ya team na yenyewe kwa Young Africans sasa hivi wamekuwa ni better than Simba kwa sasa hivi. Hilo ni jambo ambalo liko wazi, performance wise ndani ya uwanja unaona Young Africans wamekuwa ni better than, kwa hiyo kiasi kwamba nafikiri nyewe mmekuwa mkienda viwanjani, mmekuwa ukiwa na Teddy na wewe mwenyewe umeenda viwanjani kuona namna ambavyo mechi za Young Africans zimekuwa hype kubwa, lakini pia ile performance ya uwanja wanavutiwa kiasi kwamba ukienda kwa Simba wanafurahia kupata matokeo, lakini baada ya hapo wanaanza kunong'ona pembeni, jamani, kiukweli timu yetu bado haichezi vizuri. Kwa hiyo kuna factors nyingi sana ambazo zinachagiza haya mambo ambayo tunayaona kwa timu zote mbili, lakini naamini ni mchakato tu, kwa sababu maisha ni safari. Kwa Young Africans tayari wameonyesha hiyo super performance. Simba Sports Club naamini sasa hivi wanapata challenge kwa sababu zamani ama misimu kadhaa iliyopita walikuwa ni kama wameshajitengenezea safari yao, whether you like it or not. Simba walikuwa kwenye dunia yao kwenye soka la Afrika kwa hapa nchini Tanzania na ukanda wetu tunaweza kusema hivyo. Young Africans walikuwa na struggle hata kushindana na Simba domestically. Yanga walikuwa na changamoto kubwa sana kiasi kwamba hata sasa hivi wanashangaa baadhi ya wadau ambao wanatoa comments kuhusiana na Young Africans kwamba GSM sijui ana kuna swaiba mmoja kwenye mitandao ya kijamii niliona comment yake kuhusiana na GSM ni kwamba anawadhulumu Young Africans. Nikajiuliza kwamba kipindi hicho Young Africans ina struggle alikuwa anadhulumiwa na nani? Young Africans GSM tangu ameingia pale ndio haya mabadiliko yote ambayo tunayashuhudia sasa hivi ya kiuendeshaji ya club, lakini pia hata vyanzo vya mapato vimeongezeka, utaratibu wa uendeshaji wa klabu umebadilika kabisa. Timu imefika hadi fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. It's not a joke. Waheshimiwa wa watu, lakini pia tunachokiona sasa hivi kwa Young Africans ni matunda ya uwekezaji na watu wenye uweledi kwenye mchezo wa mpira wa miguu ambao wapo pale, kama ambao tulikuwa tunazungumza kwa Simba ambayo sasa hivi tunaizungumza iko kwenye daraja la juu zaidi kuliko Young Africans Kwenye upande wa klabu barani Afrika wameenda mbali zaidi, wamefika robo finali almost mara 4. Sasa hivi ni kati ya klabu 10 bora barani Afrika, means Simba wako ahead Young Africans, takwimu zinasema hivyo, sio? Wanakwenda kucheza African Football League. Pesa wanayoipata my friend ni zaidi ya pesa ambayo wanaweza kuipata bingwa wa klabu bingwa mashindano yote. Yeye inawezekana akacheza mechi moja lakini ameingiza bilioni 5, it's not a joke. So far so good, Simba wako ahead Young Africans kwenye soka la Afrika kwa sasa hivi baada ya kufanya vizuri, kwa sababu tayari Mo Dewji aliingia na kuweka misingi mizuri. GSM wamekuja na wenyewe sasa wana challenge vilivyo, na kweli unaona Simba anapambana vilivyo kushindana ama ku maintain ile status yake ambayo iwapo akizubaa unamuona Young Africans ambaye amekuja juzi GSM wamekwenda hadi kucheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika, kitu ambacho Simba hawajafanikiwa. Kwa hiyo unaona kadi ambavyo watu wanakuja kuinvest kwenye football yetu hapa nchini Tanzania, tunaona kuna impact kubwa sana, na impact yake inakuja kuonyesha sasa kwenye maeneo mengine ambayo tunaona kwenye timu za taifa, kwa sababu wachezaji wetu pia wanakwenda kwenye timu ya taifa. Tumeona kina Mwamnyeto namna ambavyo wamewasha moto, au sio bwana? Tunaona wakina Kibu Dennis, wakina Mzamiru, wakina nani Banyana, sio kutoka Azam na wachezaji wengine ambao wanacheza nje ya nchi. Inaonyesha kwamba taswira ya mpira wetu inazidi kukua na mpira ni biashara kubwa. So to me naweza kusema kwamba ushindani wa hizi timu mbili una impact kubwa sana ambayo ni chanya kwa ajili ya mafanikio. Yeah.
Tukutane wapi? Misri, Rwanda, Zambia.
Mimi kama mimi.
Najua jibu lako litakuwa ni wapi.
Hebu niambie wewe unahisi Wapi?
Najua.
Wapi?
Sinajua.
Wewe hujui, niambie wewe unahisi tutakutana wapi?
Mimi najua tutakutana wapi.
Kwamba jiografia ina support au
Jiografia ina support. Alafu ukiangalia na mazingira halisi ya kule. Ukiangalia na vivutio.
Ah, no.
Mzee wangu.
Nilifikiri unataka kuchanganya mafaili hapo. Hapana, mimi nitaangalia ofisi itanipangia niende wapi. Naweza nikaenda Rwanda ama nikaenda Zambia.
Sio utaishawishi ofisi uende kwenye vivutio.
Muulize mkazi bosi yangu atajibu, lakini binafsi natamani unajua mechi zote zinachezwa tarehe 16 eh?
Yeah, siku moja.
Siku moja. Kwa hiyo
kasoro hii ya nani ya Singida.
Mechi ya Yanga natamani sana kuifuatilia mechi ya Yanga kwa sababu kuna mambo mengi ambayo natamani kuyaona kutoka kwao. Mechi ya Simba nashawishika kwamba Simba ana nafasi kubwa ya kuqualify kwa sababu tayari ana hizo sifa, ana DNA na michuano sasa hivi. Kwa hiyo ambaye tunapaswa kumtazama kwa jicho la tofauti sana ni Yanga. Je, Yanga atafanya cha tofauti na kuifanya sasa ile nguvu ambayo Simba wameionyesha kwenye michuano ya Afrika, na Yanga anaweza kuiunganisha hiyo nguvu tukawa threat, yani ikawa Tanzania ni pahala ambapo sio rafiki kwa timu pinzani kucheza kwenye michuano ya vilabu barani Afrika. Azam ndo ametuangusha.
Yes.
Kwa sitamani, natamani kumuona Simba tayari anaijua njia. Yanga ndo bado anatutafutia ramani, yani anapita wapi, anatokea wapi, tunatamani kuona kwa Yanga. Kwa hiyo natamani kuifuatilia mechi ya Yanga zaidi.
Mimi najua mzee wangu umezunguka sana, ila mwisho wa siku najua kilichokuvutia mpaka uifuatilie mechi.
Nini? Nini?
Bana, mimi nilikuwa naongea na David Kampista hapa.
Msimzingatie sana.
Huyu bwana, hii ni Kishamba Media na huyu ni David Kampista. Tulikuwa tunagusia engo za timu za hapa nyumbani ambazo zimesalia kwenye michuano ya kimataifa, Simba, Yanga pamoja na Singida Big Stars. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera ni Almasi, na hii ni Kishamba Media.